Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini nakushukuru pia kwa upendeleo. Sio kawaida mchangiaji wa kawaida kuja kusemea hapa. Ninakushukuru sana sana. Mheshimiwa Spika, naomba na mimi vile vile nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema na uzima wa kukutana hapa leo, na kwa kweli nimshukuru sana na kumpongeza sana mtoa hoja ambaye ameleta hoja hii ya pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya mkutano huu ambao umefanyika hapa Dar es Salaam, mkutano ambao ni mkubwa sana, na kwa kweli kila pahala na kila mahali ambako wakati tunafanya kazi ya kufanya matayarisho tulikuwa tunaona mazingira ambayo yatakuwa magumu. Moja, watu waliotaka kushiriki kwenye ule mkutano idadi yao ilikuwa kubwa sana. Matokeo yake tumeshindwa hata tu kulaza watu Dar es Salaam, ikabidi wengine wanatokea Zanzibar kuja kwenye mkutano. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kuwa delegation ya Tanzania peke yake ambaye ndiyo mwenyeji tulikuwa tumepanga kuwa na watu 497 wakiwemo na waheshimiwa wabunge na baadhi ya viongozi, lakini kutokana na mwitikio mkubwa ilishuka kutoka watu 497 hadi watu 90. Benki ya Dunia ilikuwa imeleta watu karibu 120, ilishuka mpaka watu 26 walioweza kupata nafasi. AFDB walikuwa na watu zaidi ya 180 na wao ilishuka mpaka watu 47 ambao tungeweza kuwaweka ukumbini. Rockefeller waliweza kupata nafasi 5 tu. Kwa kifupi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mkutano ulipata mwitikio mkubwa sana, na kwa sababu hiyo ninawashukuru sana sana na nakushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kuwa na jambo hili. Mheshimiwa Spika, bunge hili ni bunge ambalo kazi zake kubwa mbili, kuishauri na kuisimamia serikali, na wakati wote limekuwa likiifanya hiyo kazi kwa bidii kubwa. Na naomba niwaambie Watanzania kuwa kama kuna mahali ambako shida na matatizo ya wananchi yanazungumzwa ni kwenye nyumba hii wakati wote. Ili bunge ukifanya jambo baya watakwambia, ukifanya jambo zuri watakwambia vile vile. Na leo ni kielelezo kuwa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana na nzuri, na ndio maana umeona bunge na wote waliozungumza toka wa mwanzo mtoa hoja mpaka wa mwisho aliyemalizia, utaona Mheshimiwa Spika walikuwa wanazungumza mambo mazuri kwa ushahidi wa mambo ambayo yanaonekana wala hayahitaji kupigiwa ramli, unayaona moja kwa moja yametokea. Sasa Mheshimiwa Spika, kwani Energy Summit ilikuwa ni nini na ni kitu gani kilichotokea? Jambo kubwa sana ambalo tumelipata ni kuwa na mipango ya kupeleka nishati kwa wananchi milioni 300 kwenye bara la Afrika. Kama unavyojua Mheshimiwa Spika, watu milioni 600 Afrika hawana umeme, na kati ya hao asilimia 85 wako kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa mpango huu ambao ulipaswa kufanyika, ilipaswa apatikane mtu mmoja wa kuusimamia. Mwanzo Tanzania wala haikufikiriwa. Na nataka nieleze hapa sababu mbili tu zilizofanya mkutano huu kuja Tanzania. Sababu ya kwanza, waheshimiwa wabunge, ni kuimarika kwa diplomasia yetu na mataifa mengine duniani. Na diplomasia hiyo haijaimarishwa na mtu mwingine, imeimarishwa na yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu ya pili ni kasi kubwa ya upelekaji wa umeme kwa wananchi hasa vijijini. Benki ya Dunia walivyofanya tathmini mwaka wa jana, Tanzania iliongoza, na matokeo yake wakasema mahali pekee tunakoweza kupeleka mpango huu basi iwe Tanzania. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuungana na waheshimiwa wabunge wote kumshukuru sana na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa msukumo mkubwa aliyoutoa kwenye sekta ya nishati, lakini mbili, kwa mahusiano yake yeye mwenyewe binafsi aliyoyajenga na jumuiya ya kimataifa na watu wengine wote ambao wana matashi mema kwa ajili ya bara la Afrika. Baada ya mkutano huu, Mheshimiwa Spika, kumetokea nini? Na hili ni muhimu sana watu wajue kwamba wakati ule tunapambana kutafuta fedha kwa ajili ya kusukuma miradi ya maendeleo, kuwapelekea watu umeme, kwa kweli changamoto kubwa ilikuwa fedha. Mkutano huu ulivyofanyika, moja, wadau wanaohusika kwa ajili ya kuweka fedha kwenye miradi ya umeme Afrika wameongezeka, achilia mbali wale ambao tumezoea kuwasikia Benki ya Dunia na AfDB. Leo tunavyozungumza, kumetolewa ahadi mbalimbali za watu ambao wako tayari kushiriki kwa ajili ya kupeleka fedha ili kuweza kupeleka nishati ya umeme kwa Waafrika wengi zaidi hapa barani Afrika. Na nitatoa mfano. Benki ya Dunia, Mheshimiwa Spika, wameamua kutumia mpango huu ambao tunaita Energy Compact kutoa bilioni 22, dola bilioni 22. Benki ya Maendeleo ya Afrika imeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 18.2. Benki ya Maendeleo ya Kiislamu imeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 2.7. Benki ya Maendeleo ya Asia imeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 1.5. Benki ya Maendeleo ya Ufaransa imeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 1. Mfuko wa Maendeleo wa OPEC umeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 1. Serikali ya Ufaransa na Rais wa Ufaransa mwenyewe Macron aliomba nafasi aweze kusalimia kwenye huo mkutano, na ile announcement ya pledge aliitoa mwenyewe Rais wa Ufaransa, dola za Kimarekani bilioni 1. Mheshimiwa Spika, nchi zote za Afrika zilizokuwa zimeandaa mipango hii mwanzo zilikuwa nchi 15, lakini kulikuwa na vigezo vya kufikiwa. Baada ya mchakato kuendelea zimebaki nchi 12. Nataka nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Spika, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye leo bunge lako limeamua kumpa tamko la kumpongeza, ndio mpango pekee ambao Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika wamesema ni mpango pekee ambao umeandaliwa vizuri na unatekelezeka, na nataka niwahakikishie kuwa sisi wasaidizi wake tutahakikisha kuwa kazi ya kusimamia huu mpango inafanyika kwa haraka na haraka iwezekana. Sasa mpango, Mheshimiwa Spika, una jambo gani? Mtoa hoja ameeleza vizuri na nataka nirudie tu kwa msisitizo. Mpango huu tumewekewa viashiria vitano. Kiashiria cha kwanza ni upatikanaji wa umeme, yani energy access. Kwa sasa hali tulionayo, access ya umeme hapa nchini ni asilimia 78.4. Miaka mitano inayokuja kwenye mpango tulio sign tutaupeleka umeme kwa asilimia 100 kwa nchi yetu. Mbili, uunganishaji umeme wa wateja. Leo tunavyozungumza, hatua tulionayo, tumeunganisha wateja milioni 5.2. Mpango wetu ni kupeleka kwa wateja milioni 13.5. Na ili Mheshimiwa Spika, nataka nilifafanue vizuri, maana mtu mwingine anaweza kusema tuko watu milioni 60, unazungumza milioni 13. Tunazungumza wateja. Wateja kwa maana ya kwamba mita zile unazounganisha. Ukienda kwenye lile jeshi utakuta jeshi moja labda lina wanajeshi 2000, lakini wanatumia mita moja. Sisi tunaita huyo ni mteja mmoja. Maana yake ni kwamba tunapeleka kwa wateja milioni 13 kwa spidi ambayo kama kusingekuwa na huu mpango tungepambana tunavyoweza, tusingezidi milioni 5, milioni 5.2 ambayo tulikuwa nayo. Kwa nishati safi ya kupikia, Mheshimiwa Spika, ambako tunataka tutoke asilimia 6.9 twende asilimia 75 kwa kipindi cha miaka mitano. Na mchango wa nishati jadidifu itoke asilimia 56 iliyopo twende asilimia 65. Na hili Mheshimiwa Spika tutalifikia bila matatizo yote. Na nataka kutoa taarifa kwa sababu nimepata nafasi hii kama nyongeza kwa waheshimiwa wabunge kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo. Lile bwawa tunalozungumza tungeweza kuwa tumelikamilisha itakapofika mwezi Mei. Nafurahi kusema mbele ya bunge hili tukufu kwamba mpaka leo asubuhi mitambo yote 8 imekwisha kukabidhiwa na mtambo mmoja wa 9, Mheshimiwa Spika, mtambo mmoja wa 9 utakabidhiwa mwishoni mwa mwezi huu wa pili unaokuja, na mradi wa Julius Nyerere tutakuwa tumemaliza. Jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, ambalo nilitaka kwa kweli nirudie tena kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, historia itaandikwa. Ukisikia dunia inazungumza the Dar es Salaam Declaration, ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alikubali kuhosti huu mkutano. Hii ni nyaraka, amezungumza vizuri sana Mheshimiwa Kishoa. Hii ni nyaraka ambayo watu wote na wasomi wote na kila mtu atakayekuwa anazungumza nishati duniani na kwenye bara la Afrika ataizungumza. Wakuu wa nchi waliokuja, tunaweza tukazungumza wakuu wa nchi waliokuja 22, lakini nataka niwaambieni wako wakuu wa nchi ambao last minute kwa sababu ya matatizo yaliyotokea waliahirisha, lakini walituma viongozi muhimu sana.
Na ndio maana mniona lile tamko lilisainiwa na wakuu wa nchi na wakaonyesha kuwa hii ni document yetu Afrika. Kwa mara ya kwanza tumeingia kwenye rekodi ya dunia kwamba sisi tumekuwa sababu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa na tamko la wakuu wa nchi wa Afrika kwa nia ya kupeleka nishati ya umeme kwa watu wake. Waheshimiwa wabunge, hiki mlichokifanya leo, nataka niwaambie kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye notisi zangu aliniambia niliongeze hili. Mmetenda uungwana mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nawasikiliza waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, nywele zilikuwa zinanisisimka. Na sababu ni moja tu. Ni kawaida sana mwanadamu kuangalia mabaya kuliko mema. Ninyi mmefanya jambo kinyume chake, kulitafuta jema ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, na mkalisema kwa uchungu na kwa hasira kubwa kwamba ninyi mtaungana na yeye kusukuma mipango aliyonayo ya serikali kwa ajili ya kuwapelekea umeme wananchi. Mngeweza kunyamaza waheshimiwa wabunge, kwanza jambo lenyewe limeshafanyika, wala hamna mtu angewadai. Lakini nyumba hii imethibitisha uungwana na ustaarabu wa kumwambia Mheshimiwa Rais, tuko na wewe, tunakuunga mkono, tunakutia moyo, tunakuombea, tunakutakia mema, na matashi yetu kwako ni kuona Tanzania inaendelea. Na Mheshimiwa Spika, katika hali ambayo haikutarajiwa kabisa, hata wa vyama vingine wamesema Chama cha Mapinduzi walichofanya kilikuwa ni jambo jema, kumweka mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea na makamu wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Nataka nimalizie tena kwa niaba ya wote tulio chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye sekta ya nishati, tutaenda kuisimamia mipango hii ili matokeo yapatikane. Mheshimiwa Rais, na bunge hili ambalo wakati wote limekuwa likitupa ushirikiano wa kuhakikisha kuwa tunapeleka umeme kwa watu wetu, tusingependa kuona haya yanabaki kuwa makaratasi, tungependa kuona yanakuwa matokeo yanayoonekana, tena yasiyotetewa kwa maneno, yanayotetewa kwa vitendo na kuonekana hadharani bila kupigiwa debe. Narudia tena kukushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii, na wewe mwenyewe tunakuombea kila la heri, na kwa kweli mtoa hoja tunakushukuru mno, tunakushukuru mno kwa kuja na hoja hii, na wale wote mliochangia tunawashukuru sana. Na nimeona Mheshimiwa Spika ulivyosema tuendelee kuchangia, wabunge wote wakasema hayo yaliyosema, hata tukisema tutarudia, ni kama mimi narudia yale yale waliyosema. Nisingependa kuwachosha kwa kuwashukuru. Naomba kusema naunga mkono hoja na nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.